Stage gani kali kati ya ile ya miaka 10 ya Diamond na hii ya Majizo?
Ukweli ni kwamba hii ya Majizo inaweza ikawa ni kali, lakini kitu ambacho tunatakiwa kukumbuka ni kwamba hebu tofautisha ile ya miaka 10 ya Diamond, yaani wakati anatimiza miaka 10, sasa hivi inaweza ikawa imepita miaka mingapi? Ni muda mrefu sana, ambapo sasa hivi Majizo ni anakuja kipindi ambacho vifaa vya kisasa vingi sana vinatolewa, na ukumbuke kwamba Majizo ni mtu ambaye sasa hivi amejiingiza kwenye biashara ya mziki, biashara ya mziki ambayo ukitaka kukodisha mziki vizuri, ukitaka ukamfungie mtu sound vizuri, lazima uwe na vile vitu full. Na ndio maana ukienda kwenye ile stage, kila kitu unachokiona unaona kina lebo kabisa ya Jizo, kila unachokiona kina lebo ya Jizo. Kwa namna moja ama nyingine, huyu mtu anaweza kawa hajaishia kutengeneza mziki tu, anaweza kawa pia hata hivyo vifaa vya stage anatengeneza yeye. Lakini kitu kingine cha kuwakumbusha ni kwamba Diamond lilikuwa ni jambo la kwake yeye, ilikuwa ni miaka 10 ya kwake ya mziki, na nadhani kama nitakuwa niko sawa ilifanyika Kigoma. Lakini sasa Majizo ni jambo ambalo kakabidhiwa na nini? Na serikali. Kama kakabidhiwa na serikali, maanake kwamba yeye anapambana kwa namna yoyote atengeneze kitu kizuri pale, watu wowote watakao kuwa wanafanya event kama ile wapate kumwamini na kumpa kazi nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa macho inaweza ikawa ni bora hiki, lakini kama tungesema tuwape nafasi wote wawili watengeneze kwa wakati huu, Diamond ana uwezo wa kufanya kitu ambacho kile pale mnaweza mkakiona cha kitoto tu.